Naam, kwingineko serikali imejitolea kubuni nafasi za ajira kwa vijana katika mataifa yenye mahitaji makubwa ya leba.
Akizungumza wakati wa kuwaaga wafanyikazi kutoka humu nchini walioelekea mataifa ya Saudi Arabia, Ujerumani na Qatar, Waziri wa Leba na Ulinzi wa Jamii Florence Bore alisema hatua hiyo itatoa fursa kwa Wakenya kufanya kazi nje ya nchi.
Uchumi wa taifa na kurejea nchini na teknolojia endelevu kutoka mataifa hayo.
Wakati wa kuwaaga wafanyikazi 200 kutoka humu nchini kuelekea Ujerumani, Saudi Arabia na Qatar, Waziri wa Leba na Maslahi ya Jamii Florence Bore alisema uhamiaji wa wafanyikazi hao umekuwa mkakati muhimu wa kushughulikia ukosefu wa ajira humu nchini.
And we have said as a government, we are going to work very hard just to ensure that we get opportunities for our youth. Ningeomba tu kwa sababu mmepata hii opportunity, like what other speakers have said, be our ambassadors. Go and work hard.
We are extremely determined to ensure that we succeed in reducing the unemployment problem that we have in our country currently. And therefore, as a State Department of Labor and Skills Development, we will do whatever we can, and with a lot of determination and the energy that God has given us to ensure that we succeed in this program. But
Kulingana na Waziri Bore, jukumu ambalo wafanyikazi hao watashiriki ni muhimu, sio tu kwa chumi za mataifa wanaofanyia kazi, bali pia kwa ukuaji wao wa kibinafsi na kitaaluma.
Today's flag off is a testament to our commitment to this significant journey of creating employment opportunities for our Kenyans in various countries with a high demand for labor. This will provide avenues for Kenyans to work abroad, gain valuable skills, contribute to our economy through remittances, and bring back technological advancement from these countries.
Wafanyikazi hao wamehimizwa wawakilishe nchi hii vyema na kuwa mabalozi wa Kenya katika mataifa wanakohudumu.
As you venture into this exciting chapter of your lives, it is imperative to remember that you carry the flag of Kenya with you, representing the resilience, talent, and hard work of our people.
Waziri Bore alisema kuwa serikali imeanzisha afisi tatu za leba nchini Saudi Arabia, Qatar na Muungano wa Milki za Kiarabu na kuwataka wafanyikazi hao kutafuta usaidizi wa afisi hizo iwapo watakumbana na changamoto zozote wanapofanya kazi katika mataifa hayo.
Our government has also established 3 labor attaché offices in Qatar, Saudi Arabia, and United Arab Emirates. So do not hesitate. Kindly reach out to them. They are there to assist you with any issues that you may face during your stay.